Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Hiki cha dharura ambacho tumeitana hapa kwa pamoja na wafanyabiashara, mkakubali kuacha shughuli zenu kwa muda ili tulimalize swala hili. Tukasema tuna haja sasa ya kuangalia sheria zetu zinasemaje. Tuna mwongozo wetu ambao unatuongoza katika soko letu ili kuweza kuendesha shughuli zetu za biashara. Mwongozo huu umetaja mambo kadha wa kadha. Ni mtu gani mwenye sifa ya kuweza kufanya biashara hapa? Ni mtu gani ambaye hana sifa ya kuweza kufanya biashara hapa? Mwongozo wetu upo hapa, katibu wetu atausoma, lakini unaelekeza mtu anayeweza kutoa matusi ndani ya soko hatakiwi. Mtu ambaye anaweza kupiga hatakiwi. Mtu anayeweza kutukana hatakiwi. Mtu mwenye jinai hatakiwi. Haya yote yameelezwa, lakini tumekuwa tukifanya vikao kadhaa, baadhi ya watu wao hawatuelewi. Lakini juzi tumepata tena yule bwana anaitwa Mayuya, alimaarufu Mayuya, anaitwa wakili, akiwa na kundi lake ambalo wanajiita madaktari wasiokuwa na mipaka. Bwana huyu Mayuya amekuwa akifanya matukio kadha wa kadha ndani ya soko na akidai kwamba hakuna mtu wa kuweza kumfanya lolote, lakini tukiwa kama viongozi tumejitahidi kulisimamia hilo na tumeripoti kwenye vyombo vya serikali, sheria, polisi, tumempeleka kule, lakini akirudi anaeleza kwamba hatuna la kufanya. Tumeendelea hivyo hivyo kwa huyu bwana, hatima yake kesi nyingine imekwenda mahakamani, lakini kesi ikiwa mahakamani, huyu bwana ameendelea na matukio yake yale yale ya kuwapiga watu ndani ya soko na kutoa matusi. Jana kama mnavyofahamu wafanyabiashara, alimsukuma bwana mmoja, ni mfanyabiashara, hadi sasa ana maumivu ya mkono, lakini pia jambo hilo haliwezi kukubalika. Mtu huyu tumemuita aje, lakini hajafanikiwa kuja, akawa ametoroka, ameondoka kama kawaida yake. Sasa tukasema tuna haja ya kuwaita wafanyabiashara ili tusome sheria zetu, lakini hafahamu kwamba yeye hahitajiki hapa ndani ya soko kwa sababu ya sheria zilizopo na utaratibu uliopo. Na kwa mantiki hiyo tumewaita hapa mlifahamu hilo, lakini na wengine waliopo wajifunze ili kujua kwamba utaratibu wa soko unakwenda vipi, lakini halitakuwa zoezi la kukoma, litakuwa zoezi endelevu, ikiwemo na kundi lake lingine ambalo anaitwa Bwana Eric Bamanya. Huyu naye anajiita daktari asiyekuwa na mipaka. Daktari asiyekuwa na mipaka anatukana viongozi, lakini anafanya kila anachokitaka ndani ya soko bila kuwa mfanyabiashara ndani ya soko. Anaitwa mwingine Alipius Alikadi, jina maarufu anaitwa Muta. Huyu aliwahi kunieleza hata mimi siwezi kumfanya lolote kwa sababu ana watu wake wanaweza kumsimamia kesi polisi na mahakamani. Ingawa na kesi yake bado ipo kule, lakini ni tukio la pili lililompeleka mahakamani. Tumejaribu kumuita, lakini tunampa taratibu zetu, hataki kufuata. Sasa pia hao ni moja ya hao watu ambao wamekuwa wakifanya matukio. Kuna mtu mwingine anaitwa Deus Vixad, au pia ni moja ya hao watu ambao hawatakiwi ndani ya soko hili. Sasa tumeyafanya haya ili ujue kwamba sisi bado tupo na nyie, lakini tunasimamia sheria. Tumetoa maonyo ya kutosha, lakini imeshindikana. Taarifa zao ofisini zipo, imeshindikana. Sasa maamuzi yaliyopo ni kusoma sheria ili wajue sheria zetu zinasemaje. Baada ya hapo maamuzi ya kuwaondoa yaendelee.
Kufariki dunia, kuhama au kuacha kufanya biashara ndani au kupangisha eneo lake la biashara kwa mtu mwingine. Tatu, kufukuzwa kwa sababu mbalimbali kwa kufuata taratibu za mwongozo uliowekwa na mamlaka. Nne, kutenda makosa ya jinai au kufanya uhalifu wowote sokoni. Tano, kutotii kanuni na kutenda kinyume na taratibu za mwongozo huu. Sita, kushindwa kulipa tozo na michango halali kama ilivyoainishwa kwenye mwongozo huu. Saba, kushawishi, kutoa au kupokea rushwa kwa ajili ya kupewa upendeleo wa huduma za wafanyabiashara. Kufanya ubaguzi wa aina yoyote ile sokoni kwa misingi ya jinsia, ukabila, rangi au uwezo Alionao mfanyabiashara. Kufanya biashara kutakoma kufanya eneo la soko. Kwenye eneo la soko, mfanyabiashara atapewa barua ya kufukuzwa baada ya kutofuata taratibu za vikao vya wafanyabiashara kumjadili na kuridhia kufukuzwa kwake. Hizo ndio kanuni za ukomo au kusimamishwa mfanyabiashara ndani ya soko hili.
Katika kanuni ambazo mmejitungia wenyewe kama wafanyabiashara wa soko la Kiloleli, kuna kosa linaitwa kuingia kwa jinai. Kuingia kwa jinai. Huyo jamaa wanamuita nani? Mayuya. Amefukuzwa kwa kanuni za soko. Mimi nikazie tu huyo Mayuya asirudi tena hapa kwa sababu amefukuzwa kwa utaratibu. Amefukuzwa na wafanyabiashara wa soko hili. Sasa kuna kosa ambalo ni la jinai linaitwa kuingia kwa jinai. Yaani unaingia bila ruksa ya mwenye nyumba au unaingia bila ruksa ya mwenye eneo. Kwa hiyo huyo akija akirudi tena hapa wakati amefukuzwa atashtakiwa kwa kosa la kuingia kwa jinai. Kuna malalamiko mengi tunakuwa tunasikia. Kuna wale wanaokuwa wanakuanyua ndizi. Wanakuanyua ndizi bila idhini ya mwenye mali. Hizo kesi zimekuwa zikitufikia. Mimi nitoe rai kwa wananchi, wale wakwanyuaji naomba muondoke, na nyie nao pia mwenyekiti waondoke au wakwanyuaji, maana wanachukua mali, wanakwanyua ndizi, wanachukua mali ambayo sio yao. Mashtaka haya naomba yasijirudie tena kwa wale wanaokwanyua mali za watu ambazo sio zao.
Ndugu wafanyabiashara, kwa kweli hili swala tumekuwa tukilifumbia macho kwa muda mrefu. Sasa imefika hatua tuchukue maamuzi, kwa sababu mtu anafanya matusi kama ni jambo la kawaida, lakini ni kitu ambacho kinahatarisha amani. Ndugu zangu, tunachoenda kukifanya hapa ni maamuzi yenu. Kama tuendelee kuwa na hali ya namna hiyo, tutavumiliana, aendelee kuwepo. Mwenyekiti hana sauti ya kusema fulani atoke, ni nyinyi. Mkikubali atoke atatoka, mkisema abaki abaki, lakini tuangalie, je, amani yetu itakuwaje?
Kwa jina naitwa Mariam Silas, ni mfanyabiashara soko la Kiloleli.
Ila kwangu mimi sijamkataa kwa sababu bado ni mfanyabiashara.
Kiukweli hususan biashara yetu ya ndizi, kanuni zilizosomwa ni kanuni nzuri na kweli zikifuatwa
Sasa kama kura haruhusiwi kupanda kwenye gari, akipanda mimi nitamchukulia kama mhalifu pia. Ila kama yupo tayari kufanya biashara, ofisi iko wazi, yeye aje tumpe kama ni vibanda bure.
tutakuwa tuko salama.
Fomu ni shilingi 10,000 na maeneo yapo.
Kwanza kabisa utekelezaji ndio swala la msingi.
Atachagua mahitaji ya kufanya biashara. Kwa hiyo awe na amani.
Unaweza ukafukuza watu lakini bado ukawa sio mtekelezaji.
Ila na gari, kwa heri.
Ninachowasihi kwanza kabisa viongozi wawe watekelezaji wa kusimamia kanuni hizi.
Lazima tuwe wa wazi kwamba akale hatakiwi. Kwa hiyo hatuwezi tukamkataa na wapi?
Wakizisimamia vizuri hatutakuwa na shida aina yoyote ile, kwa sababu wakiondolewa wale watu wengine watakuwa wamepata fundisho, hawatorudia tena kufanya uhalifu kama ulivyokuwa hapo mwanzo, kwa sababu watu waliosomwa imekuwa ni tabia yao ya mara kwa mara, yaani kama ni ugonjwa imekuwa ni donda ndugu.
Na ofisini. Wewe wafanyabiashara, kama umekataliwa kwenye kikundi, kiongozi wako utakiwa kufanya biashara. Ila wakikukataa ukaja kwa namna nyingine ukawepo, tutashirikiana, tutakukamata. Lakini kama ukataa kufanya biashara, ukaja tena kama yupo, biashara ofisi iko wazi.
Kwa hiyo kwa hali hii kiukweli, kama sisi wafanyabiashara tuna matumaini makubwa kabisa kwamba tutafanya biashara kwa amani na kwa uhuru wa hali ya juu.
Kwa baada ya kuyasema hayo,
Wito wangu kiukweli, tuchukue hili la kufukuzwa baadhi ya watu ambao wanatuletea fujo sokoni, ili iwe funzo kwa wafanyabiashara wote na watu wengine wanaoingia katika soko letu kuona kwamba soko la Kiloleli ni soko ambalo liko salama, ambapo funzo hili liwe kwa mtu yote anayekuja Kiloleli.
ndio maana nikawa nawasaidieni jamani, anaje hiki cha tunasema zote viliomba nakumbushwa kuna watu wamekuwa wakivuliwa jezi, ila kuna wawili hapa niliwaambia wavue jezi kwa sababu ya uchokozi, wizi,
Kila mfanyabiashara awe na amani na wito wa kukimbilia soko la Kiloleli akitumaini kwamba fedha zake itakuwa salama na biashara yake itakuwa salama.
lakini nilipowaambia ile jezi waivue, wamekuwa wakituogopa, wakarudi tena kufanya biashara.
Kwa majina naitwa Hakimu Abduli, ni kiongozi wa kamati ya usafi na mazingira soko kuu la wilaya Ilemela, soko la Kiloleli.
Hewa yenyewe inakuwa sawa. Wale watatu waliosomwa hapo, wafanyabiashara wale watatu, baada ya hili tukutane nao ofisini,
Kwanza kabisa, suala zima la ukosefu wa amani ndani ya soko letu umeanza muda mrefu.
Mavanya na wenzake wote tukutane ofisini, kama hawataki waje, tuwabembeleze.
Kuona mpaka imefikia hatua mwenyekiti wa soko kaamua kufukuza baadhi ya wafanyabiashara sokoni ni kwa sababu wamekithiri kupunguza amani ndani ya soko letu.
Kama hawataki kuja ofisini wafanye nini? Waje, tuwabembeleze.
Jambo ambalo mimi nilikuwa naweza kushauri, kwanza ndani ya soko letu tuna kamati ya ulinzi na usalama.
Ila baada ya kutoka hapo waje ofisini. Mwenyekiti wa boda pale, uko wapi?
Kiuhalisia kamati ya ulinzi na usalama wamekuwa wanafanya kazi masaa 24, yani asubuhi mpaka usiku.
Eneo hilo ni letu, sio lao. Yule aliyefanya tukio ndani ya soko letu hata hapo kwetu hafai.
Hawapumziki.
Kama mtaona kijiwe kingine kile sio pembeni, nendeni mfanye kule, lakini hapa kwetu tunataka amani, sawa.
Wako watu watano lakini hawatoshi. Tulishafikisha taarifa kwa mwenyekiti kwamba hawa watu nikiwezekana waongezewe nguvu, upatikane watu wengine kwa ajili ya kuendeleza ulinzi na usalama ndani ya soko letu.
Utaratibu twende sawa sawa. Hao watu hatutaki kutafuta riziki kwa amani, sawa?
Nafikiri liko kwenye mchakato swala hilo, huenda likafanyiwa kazi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.